Mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA, Mhandisi Victor Seff, ametoa siku 2 kwa mkandarasi Big Day Company Limited kufikisha vifaa vyote katika eneo la kazi. Kinyume na hapo atasitisha mkataba wake.
Kwa hiyo tarehe 21 ikifika tutakuta vifaa vyote viko site.
Nitajitahidi viwepo.
Sasa hapo lugha hiyo nyingine. Maanake sisi tunataka tukubaliane kama mpaka tarehe 21 hivyo vifaa vitakuwa bado havijaja hapa, ina maana tarehe 30 utafikia ile 80%. Hiyo tarehe 30 tutafanya, maana bila vifaa sasa hiyo tarehe 30 itakuwa ni ndoto tu. Yaani tunadanganyana.
Sawa. Sawa, vitakuwepo. Vitakuwepo site.
Bila hiyo sasa ikifika tarehe 30 kama hamna vifaa ujue tuna terminate.
Sawa, sawa.
Sawa? Sasa wewe hebu niambie recommendation yako hapa ni nini?
Chief, kama alivyokuwa amezungumza RM na kwenye kikao cha mwisho tulikuwa tumezungumza na mkandarasi, kwa sababu commitment alileta yeye mwenyewe na akasema nitajitahidi tarehe 30 nimekamilisha, na sisi tukamwambia hauna sababu nyingine yote ya kuomba kuongeza muda, na akakubali akakiri.
Nasikia.
Kwa maana nyingine hatua iliyokuwa inafuatia na recommendation inayofuatia ni kumuingiza kwenye LOD.
Kazi naiahidi na naimaliza. Ndio maana sasa nipo kazini. Ni kweli nimechelewesha hilo kutokana na changamoto ambazo mimi zangu binafsi. Hilo ndio nisamee hapo. Lakini kazi nitaifanya.
Mimi siwezi kukusamea maana wewe unavyozungumza hapa ujue na mimi nabanwa vile vile.
Nafahamu.
Wananchi wanatuangalia sisi kama serikali. Na kama ninavyosema, yani sio wewe, ni pote.
Sawa sawa.
Ndio sababu nataka kujua hivi kuna shida gani? Au una shida na watu wangu?
Hapana. Sina shida na watu wako hata mmoja.
Mhandisi Seff amefikia uamuzi huo akiwa mkoani Katavi katika ziara ya kikazi baada ya kukuta ujenzi ukiwa umefikia asilimia 29 kwa kipindi cha zaidi ya miezi 4 ndani ya mkataba wa miezi 6 unaoishia tarehe 30 Juni mwaka 2022.
TARURA, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.